Jina langu mimi ni Musa Haji Amadi, ni mwenyekiti wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Kwa niaba ya wenzangu ambao kwa wa jumuiya ya waendesha bodaboda wa mkoa wa Kaskazini, tumekuja kumfariji mwenzetu ambaye kwa kapata faradhi kwa hafla, maana tunaita kwa hafla, ikiwa huku tayari alishabeba zima ya mkopo wa bodaboda. Matarajio yetu ni kwamba baada ya kumfariji yeye na wanafamilia, tunategemea kwamba familia baada ya kuipa mkono wa pole na kile kilichopo ni kwamba tulitoa ushauri wa kutunzwa na kuweza kupata taarifa zao zote kila baada ya muda ambao tutafikia. Mimi nadhani kama nisiende mbali sana kwa sababu ni muda mrefu tumepoteza. Nimpe nafasi pengine na mwezeshaji wetu ili na yeye azungumze mawili matatu kwa niaba ya kampuni yake ya Tahfifu. Kwa hiyo natarajia pengine Bigi yupo na atazungumza mawili matatu kwa sababu wote tuliungana pamoja kwa niaba ya jumuiya pamoja na wawezeshaji wenyewe.
Jina langu Habib Kombo Habib. Kwa hiyo nashukuru kampuni ya mabodaboda kwa kuja kutufariji, tukawa pamoja, tukaungana kwenye msiba huu. Nasema alhamdulillah rabbil alamin, nawapongeza sana. Nategemea kama itawezekana basi kitakuwa kwenye familia huku na kurudisha mikopo ya watu. Hatukuweza kama alivyosema mwenyekiti, tutaonana na wao kwa ajili tufanye rai nyingine. Kwa hiyo mimi sina zaidi ya hiyo. Nashukuru sana kwa kuja kutuhani.
Jina langu naitwa Mohamed Makame Mohamed maarufu Bigi Tahfifu. Leo ni siku moja ya masikitiko, lakini ndio faradhi. Tulipata taarifa ya msiba wa wanachama wa jumuiya ya bodaboda mkoa wa Kaskazini Pemba kwamba alifariki ghafla. Alipata maradhi kidogo kwa muda fulani hivi, lakini tukapata taarifa amefariki. Lakini pia alikuwa ni mteja wetu hapo nyuma katika ofisi yetu ya Tahfifu. Kwa hiyo tukaona sio vizuri kukaa bila kushiriki kwenye msiba huu, na kwa sababu ni wateja wetu, lakini pia ni sisi kama ni walezi wa jumuiya hiyo tunafanya nao biashara kwa muda mrefu, kwa tukaona tuje tushirikiane nao kwa ajili ya kuwafariji wanafamilia. Alhamdulillah tuwalizika salama na leo tulitayarisha tahtimu na imemaliza. Kwa hiyo hatuna budi kama kuwatakia pole wanafamilia, na Mwenyezi Mungu tunamuomba awatie subra, awape nguvu katika kipindi hichi kigumu. Marehemu alikuwa ni mtu mmoja mhodari ambaye alikuwa naye ana bidii na alikuwa na malengo, na ndio maana alikuja katika jumuiya kwa ajili ya kujiwezesha au kuwezesha kupata pikipiki. Kwa hiyo amepata pikipiki, lakini haikuwa riski. Maanake naweza kusema kwamba hata hakuwahi kuiendesha. Hakuwahi kuiendesha na akapata msiba, akafariki. Kwa hiyo ni kipindi kigumu kwa wanafamilia, lakini na kwetu pia, kwa sababu tumepoteza mtu ambaye alikuwa ni mteja mzuri na alikuwa na malengo ambayo tulikuwa tunayaona malengo yake. Kwa hiyo tuwe pole wanafamilia, lakini na sisi hatukuwa nyuma, ndo tukabidi tuje kwa ajili ya kuwapa mkono wa pole.